Katika shule ya upili ya wasichana ya Nguviu katika kaunti ya Embu baada ya akina mama waliokuwa wanafunzi wa shule hiyo miaka 49 iliyopita kujumuika pamoja na aliyekuwa mwalimu mkuu Rafaili Wangai Njagi. Wanji Sostin na simulizi hii nadra ya kumbukizi ya wanafunzi masomoni.
Miaka 47 iliyopita walikuwa wasichana, wakasoma, wakafuzu, wakaajiriwa, wakawa na familia na sasa wamestaafu. Akina mama hawa walikuwa wanafunzi hapa katika shule ya upili ya Nguviu, kaunti ya Embu mwaka 1977 wamekutana tena hapa, ikidhihirika kuwa historia huandikwa. Wamemkumbuka mlezi wao wa kimasomo Wangai Njagi.
She would advise us as our mother. She was our teacher, our head teacher, but as a mother. She took us as our own girls. She would call one of us. If you did any mistake, she would call you to the office, advise you, and you go back.
We just managed to get ourselves together, 26 of us, and we started coming together to just celebrate love and unity and being together. And that is what has formed us to this day.
Wanawake hawa wanasema kuwa wamefanya hilo na nia ya kumshukuru Mwalimu Wangai Njagi kwa kufanikisha ufanisi wao maishani.
So I would ask even the other head teachers, please, when you go to an institution, take those children who you have been given to take care of, be their mother, be their guidance, and above all, you teach them the way to do what they would do after they finish their education.
Nguviu is everything to me. Everything. It molded me as a little girl, and it gave me an opportunity to meet the man of my life. This lady is just an awesome person, and the Lord has given her many years for that good. I was reminding her things she cannot remember.
Mwalimu Njagi amepongeza wanafunzi wake kwa kuwa na mafikira mema na kusema kuwa imekuwa vigumu walimu kukumbukwa wakiwa wangali hai.
Normally, teachers are not envied by their own students. So I felt like they have taken me in a very special way, and I really bless them. It's one of the greatest occasions in my own life.
Njagi aliyekuwa mwanzilishi wa shule hiyo na kuwa mwalimu mkuu kwa miaka 32 na kustaafu mwaka 2002, kwa sasa na miaka 82. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.